Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatueni kwenye mtandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku DC kama DC. DC siku mbili tatu hivi nyuma aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na akasema kwamba kwa sasa hivi bana yeye anataka kwenda kumuomba msamaha Harmonize kwa sababu aliyekuwa anasababisha au alisababisha mpaka akakosana alikuwa ni Kajala Masanja, kwa sababu Kajala Masanja aliweza kuzuia mshahara wake. Manake alipofika Kajala akasema Mwijaku unamlipaga pesa ya nini? Harmonize akamwambia kwamba huwa ni mtu ambaye ananiongelea, ni mtu ambaye ananitetea, anafanya vitu vizuri kwangu. Kwa manake huwa ana defense kwenye matatizo. Kajala akamwambia kwamba kwa unamlipaga shilingi ngapi? Akamwambia anamlipa hela kadhaa. Kajala akazuia ule mshahara akasema kwamba sitaki umpe pesa tena. Kwa hiyo hicho kitu ndio kikasababisha Mwijaku akawa amekosana na Harmonize. Baada ya kudai pesa zake afu apewe, akasema kwamba wa nini mie kuendelea kubaki kwako, akawa amejikataa. Lakini this time inaonekana kweli kabisa alichokiongea anataka kwenda kumwomba msamaha, naona ameamua kukifanyia kazi kwa vitendo. Ni baada ya siku ya leo, tunafahamu leo siku ya Ijumaa, leo ni Ijumaa, ni siku ambayo Harmonize aliweza kuahidi kwamba ataachia ngoma yake, ataachia sio ya kwake by the way, ni ngoma ya Ibra featuring Harmonize. Kwa sababu ndio wamebakia pale kwenye record label ya Konde Gang, asili wameachia ngoma tena ya pamoja. Tunafahamu washafanya kazi ya tatu sasa. Kuna ile ngoma ya kwanza One Night Stand, kuna nyingine pia Mdomo, hiyo Mdomo ni ya Harmonize, ya Harmonize, lakini ile One Night Stand ni ya Ibra, lakini pia hii nyingine ambayo inaitwa yenyewe inaitwaje hii? Hii ngoma inaitwaje? Namna gani hapa? Inaitwa Tunapendeza. Tunapendeza ni ya Ibra featuring Harmonize. Sasa Mwijaku ameonyesha support kubwa sana kwenye ngoma hii baada ya kuwa imetoka rasmi, akaja akaiposti na kuonyesha kwamba bwana mambo yanazidi kubadilika mdogo mdogo, huenda tukamwona tena mzee baba akirudi kwa Harmonize kama alivyosema yeye, na mambo yakaendelea kama kawaida. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hiyo video, Mwijaku anakuja kusema kwamba no matter what, no matter what, no matter what, utabakia kuwa msanii wangu bora for the new generation. Go to his bio, unyama ni mwingi sana kudada deck. DC kasema yes, hii ngoma ni kiboko kweli kweli. Hii ngoma ni kiboko kweli kweli. Kwa manake unaona mwamba no matter what bado ana, licha kuwa kuna changamoto ambayo ilitokea Konde Gang pale wakawa wapatani, lakini bado anaonyesha kwamba aisee, hata kama ni aje ni aje, mimi bado tuko pamoja, tupo wote, tutawasapoti, nitawaunga mkono na maisha yanaendelea kama kawaida. Hata kama tulikosana, lakini siwezi kufikia hatua tukachukiana nikashindwa kuwasapoti. Huenda mwamba anataka wanachukua pesa huku na huku. So unajua Mwijaku pia akili nyingi sana. Kwa hiyo elimu yake ambayo ameisoma anatumia sasa hivi kwenye uchawa na anaamua kuwa karibu na wasanii wote, hataki bifu na mtu yeyote. Hataki kuwa na bifu na msanii yeyote. Ndio maana sasa taratibu anajirudisha tena kwa Konde Boy. Wasa kwamba alomchokoza Ibra nyimbo ishawafikia sasa tayari. Sasa ila Mwijaku utafika mbinguni umechoka sana, haueleweki kabisa. Wasa kama du, serikali mchukulie hatua Harmonize, hiki kikohozi chake kinawaharibu watoto wetu jamani, sio vizuri. Wasema tangu Tanzania iumbike sijawahi kuona Mtanzania mwenye njaa kama Mwijaku. Ana njaa mbaya sana, hata nchi unaweza kuiuza we mjinga. Yaani leo upo kwa Diamond, kesho kutwa kwa Alikiba, wiki ijayo kwa Marioo, alafu leo upo kwa Harmonize ambaye ulikuwa umeshamkataa kabisa. Wasema kwamba DC wa IG kashasema hii ngoma ni hatari, mimi ni nani nipinge? Hii ngoma itakuwa ni hatari kweli kweli. Wasema kama wana akili wasije kukosea kukurudisha wewe mnafiki. Wakijichanganya wakakurudisha basi watakuwa wamejipoteza wao wenyewe. Cha msingi tu wawe na roho ngumu, wasikukubali kabisa tena kukurudisha kwenye mikono yao. Unless otherwise watajaribia wao kama wao. Wewe ni mnafiki, haufai. Ulimwita Harmonize ni mchawi, mara ni mgumba, mara ni mwasilika, alafu leo hii eti akurudishe. Jamani, kiukweli hata mimi siwezi kukubali huo ujinga. Kwamba umeuita majina ya ovyo, ni mwasilika, alafu leo hii eti akurudishe. Kiukweli anasema kwamba hawezi kukubali kumrudisha mwamba kuendelea kuwa msemaji wake.
Wanasema kwamba ila Mwijaku utafika mbinguni uko hoi kabisa mzee baba. Wanasema kwamba da, sasa yeye mbona anachekesha kuimba mapenzi kila kukicha na watu hatuongei. Wakiimba watu pombe anakuja juu na kuanza kuwakosoa. Huyu mzee baba sijui akili yake ikoje. Wanasema kwamba kwa walivyofulia lazima aje kucomment yes bro. Wanasema kwamba nyimbo mbovu kweli kweli, ngoma mbaya, mziki zero. Hawa watu wameshaishiwa, nyimbo ni mbovu Mwijaku. Wewe ni mpuuzi, sema tu ni kwamba umeshaamua kutafuta pesa kwa kuwa chawa, lakini ngoma si ya kusifia, ngoma ni mbaya. Anasema anyway, twendeni kwenye Boomplay, Diamond Platnumz kachafua hali ya hewa, bonge la ngoma yatapita. Aisee, ngoma kali sana kwa kweli, nimeelewa kweli kweli. Wasema bango linajieleza, tushachoka kuleweshwa na mziki pombe kila muda. Hiyo ngoma mpaka malaika wanacheza, ngoma kali kweli kweli, nimeipenda mwenyewe. Yani hii ngoma ni ya kwenda kabisa. Wasema kwamba Mwijaku hatutaki shobo, Mwijaku hatutaki shobo na wewe tena Konde Gang, uliamua kuondoka mwenyewe na sisi hatukuhitaji anymore. Wasema hamna kitu hapo, ngoma mbovu kweli kweli, eti ngoma kali. Kwa ukali gani ulionao Mwijaku? Wasema ila Mwijaku ni mnafiki sana na utafika mbinguni umechoka. Wasema yani we jamani, kama maji popote upo, chooni upo, nyumbani upo, yani Konde Gang upo, kwa Kimusic upo, kwa Marioo upo, kwa Diamond pia upo, upo kwa Nandy upo, Silent Ocean upo, Mapembeleo Kago upo, Vunja Bei upo, kwa Frank Knows upo, Class FM upo, Frankie Adamas upo, kwa Haji Manara upo, Yanga Sports Club upo, Simba Sports Club upo, kwa Mwinyi Zahera upo, Azam TV pia upo, kila sehemu upo. Wewe Mwijaku ni chawa wa kimataifa kweli, nimekukubali. Wewe unasema kwamba haki ya Mungu ni followers kuenjoy. Unasema we unapiga pesa kwa kweli, kila sehemu unajitokeza tu. Kikweli anayekuchukia wewe basi anakuwa jielewi. Naona umerudi, ila Mwijaku bana, hiki kipaji since upo Mzumbe University niliambiwa una vituko vyako. Ila wewe una kipaji cha vituko kweli kweli. Wasema this is how love is. Kwa jinsi ulivyoanza mwaka 2023 Mwijaku utarudisha na kuongeza watu wanakuombea mema. Forget about 2022, tumekusamehe. Ulikuwa unajaribu kama utaweza kuzuia moyo umseme vibaya HARMONIZE, mtu unayemkubali na kumpenda, ila ni wazi kwamba imekuwa ni shughuli nzito sana na ngumu, na hatimaye umeona isiwe shida. Sasa umeamua kuomba msamaha ili maisha mengine yaendelee. Mimi nakupenda sana Mwijaku na sikuchukii kwa sababu najua unatafuta riziki tu, maisha yako yaweze kuendelea kama kawaida. Nakupenda mno mno bwana. Wewe sijui una maoni gani? Wewe kumtoka kwenye mtandao, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi naomba usisahau kusubscribe.